Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu Waislamu na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, karibuni tena katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya chini ya kundi mzima ya Twahidi Islamic Preachers of Kenya. Leo tumetembelewa na ndugu yetu Muhammad Waziri. Muhammad Waziri kama mnavyomfahamu, alikuwa anaitwa Rajab Waziri ambaye alikuwa ni mwinjilisti na mhubiri katika Wahubiri International wa SDA Seventh Day Adventist Church of Kenya, na alifanya mikutano mingi sana katika East Africa. Leo ametutembelea na kidogo kumekuwa na cheche za hapa na pale, wengine wanasema huyu bwana waziri tunaona kama kweli tulivyosikia kanunuliwa, maana hata wengine wanajua kwamba vile hawajakuona kwa muda, wanasema pengine umerejea, umerudi kanisani. Hebu wapashe ambao wanaofikiria wewe pengine umetoka katika Uislamu tena na kurudi katika Ukristo, waeleze imani yako mpaka saa hii ni imani ipi?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza na hata wale ambao hawajapata neema ya kuwa Waislamu, ninawasalimu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kwa hakika swala zuri ameliuliza ndugu yangu Yusuf. Kwanza nashukuru kuwatembelea kutoka mji wa Mombasa. Nimekuja kuwatembelea ndugu zangu ambao nitia moyo sana katika imani hii yangu mpya ya Kiislamu. Najibu swali ya kwamba kumekuwa na tetesi, kumekuwa na maswala kama hayo ya kwamba tulikuwa tumenunuliwa, mimi pamoja na marehemu Ndunde ambaye sasa hivi hatuko naye tena, Allah alimchukua, yuko mbele za haki. Kuna vitu vilivyotokea baadaye katika mtandao, ikasemekana kama kuna bwana mmoja alikuwa ametununua. Kwa hiyo ikasemekana ya kwamba Sheikh Muhammad Waziri amerudi katika kanisa. Wacha leo niweke wazi ndugu zangu Waislamu mnaosikiliza na wale ambao pia hawajajaliwa kwa Waislamu, ni kwamba swala hili si la kweli. Swala hili si la kweli, kwa maana tuliposilimu ulikuwa ni maamuzi yetu ya hiari kutoka ndani ya moyo wetu, na tuliamua zamani sana, zamani sana, japo tulichelewa kufanya maamuzi haya, lakini tuliamua zamani. Tulipoamua kusilimu tulisilimu khililahi, na hakuna mtu ambaye anaweza kututingisha kiimani hata wakaleta fitna aina gani. Kuna fitna nyingi tu sana ambazo zimekuwa mitandaoni, nyingi tu sana za kuwavunja Waislamu moyo. Lakini leo hii ndugu zangu Waislamu, napenda kuambia kwamba msiwe watu wa kuvunjwa moyo na fitna ambazo hazina mizizi, hazina misingi yoyote, hazina ukweli wowote. Mimi niliposilimu niliamua, na wallahi mpaka siku ya Kiyama, na namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe mwisho mwema kabisa pamoja na familia yangu. Niko Muislamu na nitabaki kuwa Muislamu milele na milele. Kwa hiyo wale ambao wanaleta fitna hizi ili angalau ndugu zetu Waislamu wavunjike imani, mimi nasema ya kwamba kama wao wana imani ya kwamba nitarudi katika kanisa, Sheikh Yusuf, hao watasubiri mpaka kiyama. Nakwambia ni jambo ambalo haliwezekani. Haliwezekani kabisa. Tangu nisilimu mpaka leo hii ndugu yangu, sijajua hata kizingiti cha kanisa kinakaa namna gani. Kwa maana nilikuwa nimeamua ya kwamba mimi ni Muislamu. Allah alinijalia neema ya kuwa Muislamu, nikaamua niwe Muislamu, na siku zote namuomba Allah nipe nguvu ili imani yangu iweze kuimarika. Kwa hiyo kama wanasubiri ex pastor rudi kanisani, wacha niseme kwamba hii ni sasa na shilingi iliyoanguka ndani ya bahari waitafuta. Kazi bure shekhe, huwezi ipata kabisa. Kwa hilo swala hili haliwezekani kabisa. Ndugu zangu Waislamu, naomba tuweze kuwa imara, tuweze kusupport hii kazi yetu ya dawa, lakini cha msingi ni kwamba sisi tuko pamoja. Nimekuja rasmi Nairobi na ndugu zangu hawa ili tupange mikakati mizuri zaidi ya kuchapa kazi ya dawa, angalau siku ya Kiyama tuwe na kheri ambayo tumeifanya, tuwe katika miongoni mwa wale kuingia katika Jannatul Firdaus. Kwa hiyo swala hili la kwamba tulinunuliwa, ili swala ni fitna tu za hawa ndugu zetu, na fitna hizi si kwamba eti zitaisha, zitaendelea, zitaendelea, maana maadui wako mpaka kiyama, zitaendelea.
Lakini cha msingi ni kwamba mimi bado niko katika imani hii ya Kiislamu ambayo ndio imani ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Hamna imani nyingine dunia nzima, na kama ipo watuonyeshe. Hamna imani nyingine shekhe. Kwa hiyo swala hili ni swala la uongo ambalo halina kweli hata kidogo.
Naam, mmemsikia mgeni wetu na ndugu yetu Muhammad Waziri amerejea katika shughuli za dawa, na tutakuwa na mikutano ya hapa na pale katika sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya, dawa mitaani, mihadhara yote tutakuwa ndani yake. Na mmesikia kabisa ni kwamba Waziri bado ni Muislamu. Wengi wamekuwa wakiniuliza mpaka kwa mtandao, mtu ananifuata kwa Whassapp ananiuliza, na huyu Muhammad Waziri alienda wapi? Ndio huyo mnamuona mbele ya kamera, Muhammad Waziri yuko na bado ni ndugu yetu, na amesema mpaka kiama, wale ambao wanasubiri arudi kanisani basi watasubiri sana. So la sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kujaza imani yake, na pia la sisi atujalie pia sote mwisho mwema, tubaki katika dawa mpaka kiama inshallah. Sijui Bwana Mwirigi unasema nini?
Sina la kusema bali ni kumkaribisha ndugu yetu katika mtaa huu wa Nairobi ili tuendelee kupiga dawa, kupiga kazi kabisa inshallah. Na kwa maneno yale alisema, lazima mtu useme. Unajua mti ukiwa na matunda lazima ushinde ukitupiwa mawe. Unatupiwa mawe, ukitupiwa mawe si kwamba ati ni mbaya, ndani yake kuna matunda mazuri. Ndio maana wanajua Waziri amerudi upande huu, atarudisha wengi, atarudisha wengi katika zizi la Uislamu inshallah. Hakutabakia mtu, hata ile kanisa alikuwa akienda inshallah, tutaenda tuigeuze iwe msikiti biidhnillah inshallah. Inshallah, sawa.
Sawa, kwa hivyo umekuwa na wahadhiri wa Twahidi Islamic Preachers of Kenya, ikiwemo Saidi Mwirigi, Muhammad Waziri, na nyuma ya kamera Bwana Hussein Mweja. Ni mimi wenu Amiri Yusuf Wambugu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.